KASACO TV. We make it
Waligani ndugu mtazamaji, update niko mbele zako. Hii ni KASACO TV. Niko na mwana ambaye anaitwa Van Tolo na ni Tolo kweli kweli, sio Van Tolo tu kwenye hamna. Eh bana, hii ni KASACO TV. Sisi ndo Benemboka, aliimba Nyago Man Bebero. Nakukumbusha tu, ambia ndugu zako, waambie ndugu zao kwamba KASACO ni yetu sote, ya kwetu ni fahari. Like, comment, subscribe, share. Uwe wa kwanza kupata update zote ukiwa na update mwenyewe hapa niko mbele zako. Eh bana, kaka uhali gani?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu.
Da mwanangu, kila siku upogo busy eti.
Yeah, ubize upo brother.
Yes. Yaani mara nyingi nakuonaga ni mtu wa harakati, leo nakuona huku nakuona huku. Eti mwana.
Yeah, ubize lazima uwepo kwa sababu ni vitu vingi ambavyo navifanya.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kama siko bize kwenye upande wa photo, labda kwenye mziki, labda kwenye design, yani ikipita siku nakuta ni siku mbili tatu tu.
Yes, vitu kama hizi. Kweli.
Yeah.
Na mara nyingi ukiwa uko nyumbani tu umetulia, upo kwenye ubize, unapenda sana kufanya nini ukiwa uko nyumbani?
Ah, mimi ni mtu ambaye napenda kuchezea simu sana.
Kweli.
Yeah.
Ana wakati huo unachezea simu, unachezea tu ile kuzurura. Unajua kuna watu wanazurura zako kwenye simu. Anaingia YouTube, anaenda TikTok, anaenda Instagram, basi ana comment upuuzi, ana comment vya maana hivyo. Na wewe ni mtu wa namna hiyo au?
Hapana, mimi kwenye simu kwanza huwaga nafanya vitu. Kwanza mimi nakuwaga mtundu kwenye simu.
Yes.
Kwa hiyo sipatagi kwanza hata muda kwenye simu yangu hakunaga game.
Kweli.
Yeah. Yaani kusipatagi muda wa kucheza game kwa sababu kila muda na vitu ambavyo inapaswa nivifanye.
Yes.
Kama ni kwenye masuala mengine ya vitu vya kutengeneza kwenye simu, labda kuna vitu vya kujifunza kupitia simu, maana kuna hata zile unakuta nafanya hata kazi ya kuformat simu za watu.
Okay. Okay. Kweli.
Yeah, kwa hiyo kuna vitu vingi na yani nakuwa najifundisha teknolojia kupitia simu.
Simu.
Yeah, kwa hiyo sipatagi ule muda wa kusema eti nipo tu kwenye simu bila mpango.
Kweli.
Yeah.
Na mafunzo ambayo mara nyingi unakuwa unayafuatia kwenye simu, huwa kweli unayahitimu na unafaidika na kile ambacho unajifunza, na kama kuna kitu labda unakifuatilia baadaye huwa unaelewa na unaanza kula matunda hicho kitu ambacho unakifuatilia.
Yeah, waga naelewa.
Kweli.
Yeah.
Kama mara ya mwisho kujifunza kwenye simu ulijifunza nini?
Mbona hata leo tu kuna vitu nilikuwa navifuatilia, kuna mshikaji amenipa simu yake nimtolee password kwa sababu alikuwa amesahau.
Kweli.
Yeah, hiyo simu ikawa imenichanganya kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kuishika. Ikabidi sasa nivifuatilie na vyenyewe mtandaoni nijue njia gani ili nivitoe.
Yes.
Yeah.
Okay. Da, niko na Van Tolo, Tolo mwenyewe. Hii jina kwanza ilitokana na nini? Yes, twende tukueleze tu story sasa, zile story za maana ambazo nimekuitia hapa, lakini pia mtazamaji angetamani kuelewa. Hii Van Tolo, Tolo inatokana nini na Van inatokana nini?
Ni kwamba kwanza mimi naitwa Ivan.
Ivan.
Yeah, Ivan. Sasa ile Ivan nikatoa ile I ikabaki Van.
Okay. Van.
Yeah. Tolo nayo ni kwa vile tu mimi mwenyewe ni Tolo kweli.
Kwa hiyo ulipangwa, ulijipanga?
Walikuwa wamenipanga Ivan Genius.
Kweli.
Yeah, kwa kipindi ambacho natengeneza zile matreni tractor. Kwa kuwa wamenipanga Ivan Genius.
Vitu kama hizo.
Sasa nikaona Genius watu wapo wengi.
Yes.
Sasa kuna mdogo wangu fulani tulikuwa tunasoma naye alikuwa kila yeye yani yeye ndio alikuwa anajiita Genius.
Genius kweli.
Oh, huyo jina ni ya kwangu sijui nini.
Vitu kama hizo.
Nikamwambia mdogo wangu mimi jina nimepangwa na vitu ninavyovifanya. Eti hapana sijui nini.
Vitu kama hizo.
Akaingia ndani mwangu dogo akakuta jina nimeandika sehemu akaifuta.
Mnagombania jina na mshikaji.
Bana, jina akaifuta kwenye nyumba yangu.
Yes.
Nikamwambia basi poa mdogo wangu. Ndio nikawa najiita Tolo Tolo hivyo hivyo.
Yes.
Yeah, ikabaki.
Van Tolo wewe si mgeni sana kwa wenyeji wa hapa kwetu nyumbani. Ni mmoja kati ya mtu ambaye uko famous sana, mtu ambaye watu tunakutambua, lakini pia watu wanakutambua kwa picha, photo stylish zile, watu wanakutambua kwa ubunifu, lakini pia watu wanakutambua kwa akili zako. Ni mmoja kati ya kijana ambao pia unasifiwa kuwa na akili sana kwa kufanya vitu ambavyo vijana wengine wanashindwa kuvifanya. Yes. Ningetaka tuzungumzie kwanza Van Tolo katika kila sekta. Tuzungumzie picha, tukitoka kwenye picha tuzungumzie ubunifu wako na vitu kama hizo. Kuna picha huwa unazingatia nini hasa ili picha yako itoke kuwa kali?
Kwanza picha yangu mara nyingi inakuwaga yani picha zangu zimeambatana na ubunifu wangu.
Okay.
Yeah, naweza nikawaza picha na nikaiwazia hii picha natakiwa nipigie sehemu fulani.
Okay.
Sio na kurupuka, yani tayari najua hii picha natakiwa ipigiwe sehemu fulani.
Okay.
Na kama ni sehemu fulani natakiwa pawe kitu fulani. Yeah, na kama ni kitu fulani natakiwa na nguo ziwe ni nguo fulani.
Okay.
Kwa hiyo hivyo vyote ni vitu ambavyo vinakuja tena kupitia nini? Hiyo akili yangu.
Okay.
Yeah, afu nakuwaga nawaza picha ambayo kidogo hii nikiipiga na maana, je, itakuwa kali? Watu wataipokeaje?
Yes.
Yeah, ndo ambacho nawaga nazingatia hicho.
Okay, kuna picha huwa unatoa gharama kwa baadhi ya vitu fulani, zile location, labda kulipa location, either kulipa labda ulihitaji kiatu kununua vitu kama hizo, cameraman mwenyewe kumlipa. Ni picha gani hasa ambayo ushawahi kugharimu pesa nyingi?
Picha ambayo nishagharimu pesa nyingi, kwanza picha za nje huwaga zinabeba picha sana, huwaga zinabeba hela sana kuliko picha za ndani.
Za ndani, okay.
Ya picha ambayo ya kwanza tulitumiaga hela nyingi sana, hiyo kwanza ilikuwa ni ya kundi.
Okay.
No, ilikuwaga ni ya kwangu binafsi kwanza, ambayo nilipigaga na mwanamke, inigharimu kama 30,000 hivi kama sikosei.
Okay.
Na hapo bado ya kulipa sasa nani cameraman, yani hiyo hapo tu ni ile ambayo nimetumia mimi.
Okay.
Ya, picha nyingine ambayo tubeba gharama ni picha ambayo tulitengeneza ya kuslide hivi kwenye tule tu skateboard ya kwenye barabara ya okay.
Yes. Yes, nimeiona hiyo picha.
Ile pale tule kwanza tulikuwa tutatu, tulitengenezesha kamoja kwa 10,000 10,000. Ya bado tena tukaenda kupiga picha, gharama za kusafiri ambako tunaenda kupiga picha.
Okay.
Sasa tena kwa bahati mbaya cameraman akawa amesahau speed light.
Oh.
Ikabidi tena arudi nyuma kwenda kuichukua na picha tukaipiga usiku.
Yes.
Kwa hiyo kifupi na hiyo picha nayo tulichukuaga hela sana. Sasa kuna nyingine ambayo inakuja. Hiyo hapo watakaa. Siwezi nikaisema sasa hivi.
Squid Game.
Eh bana.
Nimeua siri.
Ushaweza. Tayari.
Nimetoa siri.
Baba tayari.
Nimetoa siri ya kazi.
Nguo zipo.
Yes.
Kila kitu kipo. Kwanza hivi kama sio kesho tunaingia.
Okay.
Yeah.
Kwa picha ambayo inakuja na mpigo ule wa Squid Game. Bado tusiongelee sana, hiyo ni project ambayo naiandaa, lakini pia mtazamaji awe tayari kuona picha kale inakuja inaitwa Squid Game. Vile vile kabisa na Squid Game.
Ile pale tunaipanga squad camp.
Squid Camp.
Eh bana.
Yes. Kuna kuwa na wingu kubwa la vijana ambao sasa hivi wanapenda sana kupiga picha. Na wewe ni mmoja kati ya role model wa vijana ambao wanatamani kufanya picha sasa hivi. Kila kijana anajiona kwamba sasa hivi ni fashion, nile picha, vitu kama hizo. Kwa wewe ambaye kidogo umekuwa ni nguli kwa hizi kazi za kushika picha, ni faida gani hasa ambayo iko ndani ya hizo kazi za kupiga picha?
Plus faida hii inakuja kwa mtu binafsi.
Okay.
Ya, mimi tayari faida nishaanza kuiona mimi kama mimi.
Okay.
Ya, maana inafika hata muda napiga picha, au hata Nyago anaweza kunitafuta na anaweza kuniDM akaniambia, mdogo wangu, hiyo picha 1 2 3 nitafutie mambo kama hayo, nataka yashiriki kwenye ngoma yangu.
Okay.
Hiyo inakuwa kwanza imeenda. So kuna picha nilipigaga ya nikiwa sniper.
Okay.
Ya, ile pale tayari follow akawa ameona, akapenda dogo, naweza nikapataje zingine kama hizo 10.
Okay.
Nikamwambia zinapatikana. Na Nyago naye kwenye Benemboka hivyo hivyo. Kuna nyingine hii ambayo kuna ambayo nilipigaga Youth Center pale ikiwa ni All Stars.
Okay.
Ya, ambayo tulitumiaga kama vile zilipendwa. Hiyo nayo tayari washaanza kunitafuta.
Okay.
Kwa hiyo mi kwanza kivyangu mafanikio nishaanza kuyaona kwa sababu hata picha nilipigaga ya mfungwa.
Okay.
Ya, kuna watu walijitokeza, watu wawili wakaniambia, mdogo wangu unaweza sana.
Okay.
Kwanza wakanipa hela ya shukrani na baada ya hapo wakawa wadhamini wangu tayari. Kwa hiyo sasa hivi situmii hela yangu kwenye kupiga picha.
Yes. Na kuna vijana wengine ambao wanaingia kwenye kazi za picha ili kujifurahisha tu, kwa sababu tunaelewa picha ni biashara. Unakaa mwili wa kimodo, kuna mfanyabiashara labda na nguo zake anataka kuziuza, Van Tolo uko wapi? Chukua, vaa hiyo, kula picha kwa sababu kutangazia biashara yake, na hivyo unakuwa unalipwa. Kwa hapa kambini, kuachana na wewe Van Tolo ambaye unapata pesa kwa mazingira ambayo umeongea, wengine wanapataje pesa kwa vile unavyoelewa wewe kama nguli hizi kazi?
Kwa wengine siwezi nikajua kwa sababu kuna wale kwanza unakuta hela wanazo kwao labda, au unakuta tu ni mtu ambaye kwao ana duka la nguo, kwa unakuta yeye ni kuchukua nguo anapiga picha anarudisha, au tu anapiga anavaa za kwake fresh. Au kuna mtu tu unakuta zake amepata hela ama ashaanza kugusagusa hela kidogo, ana mke wake yupo Marekani. Kwa hiyo unajikuta naye anaingia kwenye masuala ya foto.
Okay.
Lakini kwa sisi ambao tu tunajua tunapiga ili tupate kitu fulani na twende mbele, ndio huwa tunajiua sana.
Okay.
Yeah.
Yes, hiyo imekaa kaa hivyo, lakini pia ningetamani pia tuzungumzie swala la Van Tolo kama mbunifu. Van Tolo sasa hivi imekuwa ni chaguo la kwanza kabisa la wasanii hapa nyumbani. Msanii yeyote akitaka kufanya ngoma yake, basi Van Tolo unakuwa ni chaguo la kwanza, natakiwa uhusike kwenye hiyo ngoma. Kwenye ngoma hasa huwa unahusika kwa uhusika gani? Kuonekana tu kama kijana ambaye tunakutegemea kama fashion model, au huwa unaonekana kwa sababu kuna ubunifu ambao unaufanya kama tunavyoelewa?
Cha kwanza mimi wananiita kwa sababu kwanza niwe kama modo kwenye mziki.
Ndio.
Yeah, na hiyo kazi nimeanza kabla ya mimi kuanza kupiga picha. Yeah, kwa sababu wao wananiita kwanza, kifupi tuko genge.
Okay.
Tulitengeneza genge letu pale, na ukiangalia kwenye kadi ya Nyago utakuta pale na vijana wa genge wameandika pale kwenye kadi. Kwa hiyo tayari kiufupi tushaanza kupata jina au tushaanza kujulikana. Ya, na Nyago anatuchukulia kama familia yake. Sasa huwa wanatuhitaji sana kwenye ngoma za msanii yoyote ule. Ya, tena ila ni kupitia njia ya Spy. Ya, hatujawahi kufanya kazi na Tolo, tofauti na mimi mwenyewe ndo nishawahi kupiga kazi na Tolo kutokana na nguo ambazo nilikuwa nimezidesign za muziki wa Folo. Ya, lakini kupitia Spy huwaga anaita genge, oya genge mnatakiwa mje kwenye muziki fulani.
Mwandae mvae kama fulani, mvae kama mamodo, au mvae kama wakina nani. Yaani anaweza kutupangia tu mvae sehemu fulani mtakuwa mpo hivi.
Yes.
Sisi tunaelewa, mnaweza mkavaa kama Waislamu. Ya sasa wapo ndio wao wanatuita, ndio tayari tukawa tushakuwa genge.
Yes.
Ya.
Van Tolo pia kuachana kushirikishwa kwenye ngoma kama mbunifu, nje ya ngoma ambazo huwa unashirikishwa, kuna kazi kubwa sana ambao watu wanakuwa hawaelewi, kazi ambazo unakuwa unazifanya. Labda tu kwa mtazamaji nimweke wazi. Van Tolo katika ngoma nyingi sana ambazo unaziona hapa kwa nyumbani Nyarugusu, ukiona msanii ameshika silaha, ukiona msanii amevaa nguo za aina fulani, ukiona kuna vitu kama kofia hii imekaa kofia ya Kongo, vitu kama hizi, hii ni akili ya Van Tolo. Zipo ngoma nyingi sana ambazo Van Tolo amehusika kwa ubunifu nje ya kuonekana mbele ya kamera. Yes, ningetamani sasa tuweze kuelewa akili hii ya ubunifu na kusaidia wasanii wengi sana vitu fulani kuvipata kirahisi. Kuna zile teki za wasanii ambayo anahitajika kuwa na silaha mkononi. Kwa mazingira nyumbani kwetu kupata silaha inakuwa ni ngumu, lakini Van Tolo akili yako inakuwa inatumika hapo na kupata silaha, haijalishi inakuwa ni ya mbao au ni ya nini. Hii akili ni lini hasa uliweza kujigundua kwamba mimi vitu kama hivi naweza?
Mimi nahisi wao wenyewe ndio walinichagua wakaona kuwa naweza. Ya, kwa sababu na maana kuanzia kipindi ambacho ni cha nyuma nilikuwa natengeneza matreni, ndipo hapo walipoona kama naweza. Ikabidi saa wakaniuliza, oya tunaweza tukapata kitu fulani unakiweza ukitengeneza? Nikamwambia naweza. Ikaja hivyo na hivyo mpaka sasa hivi, yani hata wakiwaza tu kitu ambacho hawezi wakapata hapa kambini, wanajua tayari Van Tolo ataweza kukitengeneza. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikupatia ugumu sana kutengeneza? Ilikuwa ni oda ya msanii alikuhitaji kwamba umtengenezee kitu fulani ambacho kitaonekana kwenye ngoma yake. Kilikuwa ni kitu gani ambacho kilikupatia ugumu sana kukitengeneza? Japokuwa ulikiweza, lakini kilikuchukua muda au kilikuumiza sana akili?
Naweza nikasema ambacho kilinibeba muda, naweza nikasema ni zile silaha ambazo Follow alitumia kwenye mziki wake, kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Sasa kutokana tena na mara yangu ya kwanza nilitengeneza muda mrefu, nimekuja kulala mida ya saa 9 za usiku.
Poa, sio poa.
Maana kazi natakiwa asubuhi. Sasa hiyo saa 9 ya usiku natakiwa nitengeneze ziwe 10 na nizipake rangi, kesho asubuhi ziwe zimekauka. Ikanigharimu kulala saa 8 za saa 9 za usiku. Ya, nyingine ambayo imenichukua muda kidogo, kuna sema muziki wake bado hujatoka, ni tarumbeta ambazo nimezitengeneza.
Ndio.
Ya, kuna na hii ngoma ambayo jamaa Janja Nesto ambayo haijatoka video.
Janja Nesto hiki?
Kuna kiti pale nimekitengeneza cha ufalme pamoja na kofia za ufalme. Hivi vyote vimenichukua muda. Kama hicho kiti cha ufalme, yani wamenipa tenda leo, nitengeneze vyote leo, afu leo leo viingie location.
Sio poa.
Hapo ndo hapo wanipa changamoto sana.
Kweli.
Mpaka nilijiumiza kwenye mkono, sema sasa hivi nimeanza kupona.
Pole sana.
Yeah.
Yes, kuachana na kufanyia wasanii hapo kwetu nyumbani vitu ambavyo ni ngumu sana kuvipata, basi kwa mkono wako vinakuwa vinapatikana. Ushawahi kupata deal gani nyingine ya kubwa nje ya kambi kulingana na ubunifu unaofanya?
Sijapata dili yoyote nje ya kambi.
Kweli.
Ya, sema watu tu wa nje ya kambi ndio wananiona, wananipongeza sana. Kwanza kwenye ngoma hii ya Bin Justin kuna watu ambao wananipongeza, wamesema hata ile ya Follow.
Ndio.
Kwa hiyo sema alikuwa ni wale wale wawili wanipongeza, wakasema mdogo wangu, yani mpaka hapa kwanza wewe mwenyewe umetisha kutokana na gisi kwanza umesababisha hii ngoma ikawa kali.
Yes.
Maana kuna vitu vyako pale lazima vinaweka ngoma inakuwa kali. Unaona kama pale Nyago amepiga kama gaidi.
Ndio.
Kwa hiyo pale hawezi ukawa gaidi bila silaha. Kwa hiyo mdogo wangu ni shukrani sana, wakanizingatia kidogo mambo kama hayo.
Vitu kama hizi.
Kwa hiyo shukrani zinakuja nyingi sana kwa upande, yani kila ninachokifanya sikosi shukrani hapo.
Yes.
Yeah.
Na ni msanii gani ambaye ishawahi kukupatia kero, ukajisikia kwamba da amekuharibia siku, labda kwa kuhitaji uwe kwenye video yake, huenda alikufokea kwa namna moja, aidha ukatengeneza kitu chake lakini hakikuwa kama vile alivyokuwa anakihitaji yeye?
Naweza nikasema kwanza hiyo ya Janja Nesto kwa sababu nilipewa tenda siku moja. Kwanza sio siku, masaa. Yaani kuanzia asubuhi mpaka saa 10 niwe nimemaliza, au saa 11. Afu hicho hapo ndo kwetu kwanza kilinibeba muda, afu nikatumia akili nyingi kuwaisha. Afu mara nyingi nafanyaga vitu mwenyewe kwa sababu sinaga ule mtu ambaye naweza nikasema tuna share akili, nikimwambia hichi fanya hiki na anafanya ninavyotaka. Kuna mtu unaweza kumpatia tu, oya hapa nimekukatia mstari, sasa kata hapa vizuri na hii box ikate vizuri inyooke. Kuangalia jamaa alivyokata sasa vitu vinaenda hivi. Kwa hapo unajua unajikuta mtu anakurudisha nyuma. Unaweza kumwambia oya mimi nimemaliza hapa, sasa wewe nisaidie kupaka rangi. Alivyopaka rangi sasa ni matatizo. Sasa ni vitu ambacho kwanza hiyo hapo inipatiaga na ni changamoto, nikatumia muda mwingi, yani mpaka akili ikachemka kwa sababu nilikuwa ninafanya vitu mwenyewe.
Nimalize hiki niende kwa hiki, nikisubiri hiki kikauke nisharudi huku. Mambo kama hayo. Lakini kwenye masuala ya shooting sijawahi kufokewa kwa sababu ni vitu kwanza navifanya navijua. Ukiniambia hapa natakiwa uvae nguo fulani, mimi nakuwa tayari nishaelewa unalenga wapi.
Yes.
Unaweza kuanza, oh, nataka zile nguo za kizamani zile zinakuwa tayari nishakuelewa unataka nini.
Unapiga hiyo.
Yeah.
Yes, kwa kumaliza kabisa, ni akili ambazo unazitumia sasa hivi kwa ubunifu wa vitu ambavyo vinapatikana kwenye mkono wako na akili yako. Hii akili ilikuwepo darasani kipindi cha nyuma, bado unasoma?
Naweza nikasema nimeanza kujitambua 2022.
Okay.
Ya, na hapo nilikuwaga nimesafiri niko Burundi. Sasa nilikuwa nimetulia, kuna dogo nikaona ametengeneza, sijui alikuwa ametengeneza na yeye trekta.
Ndio.
Sasa mimi nikasema huu ametengeneza lakini ameharibu.
Ndio.
Nikafanya kumkosoa nikaweza.
Yaani unamkosoa mtu kitu ambacho hujawahi kukifanya.
Kwanza yeye nafanya kumkosoa na nikaweza. Kuanzia hapo ndo nikarudia sasa hapa nyumbani.
Okay.
Ndo nikafanya tena vitu vingine zaidi. Ile ambayo nilikuwa nimetengeneza kule nikaiacha kule, nikaja huku nikatengeneza nyingine.
Okay.
Ya, nikawa sasa nimetengeneza vizuri, ndo kipindi ambacho hata wakina Robo wakaanza kunitafuta.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema nikiwa shuleni nilikuwa sijui kitu cha kufanya.
Okay.
Na hata hapa hivi bado nasoma darasa la 11.
Okay.
Lakini shuleni wanachotufundisha, maana nasomea mekaniki.
Okay.
Sasa wanachotufundisha na akili yangu haviendani.
Na nini sasa shuleni unaona utofauti uko wapi?
Tofauti upo, wanatufundisha vitu ambavyo vile vya kusema kumbe hiki ndio kinakuaga hivi.
Basi.
Ya, lakini sasa wanatufundisha kitu mimi tayari nakijua. Wanaweza wakatuchorea pale kwenye ukuta, hii hapa ni generator, ndani mko hivi, mimi tayari najua ndani mnakuaga aje.
Okay.
Kwanza nakuta hata kitu kingine amekichora vibaya. Kwa hiyo kwenye masuala ya shuleni kifikaga upande wa kuchora, maana nasomaga mekaniki, waga yani kitu nakielewa wametaka kumaanisha nini.
Yes.
Inakuta sasa kwenye hata yani hata niwe ninafanya hata siku mbili siji shuleni au mwezi. Nikikuta tu hiyo siku kuna mtihani wa kuchora. Yaani watu wananitafuta mimi kwa sababu wanaelewa mimi navielewa kuliko wao.
Kwa maana hiyo marks za shuleni ya matokeo yanakuwa yako vizuri sana. Kuna wa pili Van Tolo yumo, wa tano Van Tolo yumo.
Hapana. Sijawahi kuwa, nishakuwa wa pili kama vile darasa la 7 hivi.
Yes.
Lakini hayo maswala sijazoeaga.
Kwa nini sasa wakati akili yako kubwa sana?
Yaani sijawahi kudili mimi hata, yani mimi shuleni sijawahi hata eti hali ya kuwa sijui wa pili wa ngapi.
Haudili sana na hizo.
Mimi nipande tu.
Basi.
Hata niwe wa 30 kule wa 100, mimi cha muhimu nipande.
Yes, na umepanda kwa akili zako zile binafsi.
Yani cha muhimu nipande. Kwa hiyo yale kusema oh nimekuwa wa tano lakini nimeumia sijui fulani amepita mbele yangu. Mimi nishapanda, ambaye amepita twende wote fresh.
Imeisha hiyo. Na
Sasa unajikuta kwenye masuala ya shuleni na kwenyewe wanavyotufundisha viendani na ninachokitaka mimi.
okay.
Maana kule hakuna praktiki.
Okay.
Ya, mimi nataka yani mtu ananifundisha kitu najua hiki hapa ni chuma, kwa hiyo kama hiki ni chuma inatakiwa ufanye hivi na hivi ili upate kitu fulani. Na mimi naenda nyumbani naenda kujaribu.
Okay.
Ya, na mara nyingi wanaweza wakatufundisha, oh ukitaka utengeneze labda ndege kuna vitu fulani, vitu fulani, mimi kweli na uwezo wa kwenda kujaribu nyumbani.
Unataka ufanye. Okay.
Sasa wao inabidi kwanza wao wenyewe watuletee pale tujaribu. Kwanza wakatuletea pale generator tubomoe hivi muangalie sasa. Kwanza unakuta hakuna praktiki pale shuleni. Kwa hiyo ndio kitu kinaniuma sana.
Kwa hiyo yes, kinachokuwa vibe yako ni ile mnafundishwa tu generator iko hivi, lakini amfundishwi namna ya kutengeneza generator nyie kama nyie, kwamba utumie akili yako, changanya kitu fulani kitu fulani ndio unapata generator.
Ya, sema unakutaga sana maswali mengine mimi ndo inabidi nimuulize mwalimu.
Okay.
Ya, hivi naonaga kitu fulani kitu fulani wala inakuwaga aje mpaka kifikie vile.
Okay.
Labda sasa mwalimu kama anajua anaweza kuniambia.
Okay.
Na hapo naweza nikamuuliza kumbe mwenyewe nakijua sana nataka nihakikishie.
Unamchallenge mwalimu.
Nataka nihakikishie.
Kweli.
Ya, maana mimi mpaka hapa na formula ya kutengeneza ndege.
Kweli.
Sijafundishwa hivyo, lakini nikipata vifaa naweza. Kwa sababu ya kweli mimi na hapa kabisa nishagamwambia kila mtu.
Serious. Okay.
Mimi formula ya mpaka ile helicopter inapaa, najua kinachosababisha ipae ni nini.
Okay.
Kwa sababu nishaga chunguza Waafrika wengi, uingie tu mtandaoni uandike sijui mtu aliyetengeneza ndege. Watawaleta wengi wa Kenya, Uganda, wapi, lakini hakuna ambaye alitengeneza ikapaa. Zinazunguka. Nasema amekosea ile sehemu ambako angeweka ile kitu sasa.
Kwa maana hiyo watu wanaotengeneza ndege ambazo hazipai zinaisha tu zinawaka pale lakini haiendi juu.
Ingepaa. Hey,
Wewe huwa unaelewa kabisa kitu fulani kimekosa pale ili
amekosea wapi? Ya, mimi naelewa amekosea wapi.
okay.
Na naelewa hichi kitu, yani kuna password pale wameweka. Hii password ukiijua tu Kitu lazima kipae.
Yes.
Sasa mpaka nishaka kuwa na mpango nikasema hapa sasa natakiwa nitengeneze mimi sasa vifaa unatoa wapi?
Kweli. Kwa hiyo jamii inakutazama. Huenda kuna mtu ambaye anaweza kuguswa na hili. Ni nini ambacho kinahitajika, kiasi gani cha pesa ambacho kinahitajika ili wewe uweze kutengeneza ndege na iweze kupaa?
Kwanza mimi naweza nikasema ili niaminishe watu kama naweza. Nishakasema nikiwa na 300,000 naweza kwanza nikamtengenezea ndege ndogo ikapaa ambayo siingii mimi, lakini hizo ni 300,000 ikapaa na akaamini kwanza kama nimeweza kitu kimepaa.
Okay.
Baada ya hapo sasa labda sasa yeye aseme haya tuendelee na kingine sasa kikubwa.
Ili muingie kwenye project.
Lakini kwa ndogo ndogo nikiwa na 300,000 mimi kwanza naweza nikamhakikishia oya 300,000 hizi natengeneza kitu kwanza kipande uamini kama naweza. Kikisha panda sasa ni wewe utawaza, je, tuanze na project kubwa au tumalizane na hii ndogo?
Okay.
Ya, kwa hiyo nasemaga mimi nikipata 300,000 naweza nikasema, kwa nasema nikipata 300,000 naweza nikatoboa maisha yangu.
Kwa maana hiyo 300,000 kwanza ni ya kuprove watu waelewe kwamba bana ni 300,000 ya kuweka kidogo watu
Hiyo ni ya kutengeneza kile kidogo ujue watu waamini kwanza kama nachosema ni kweli. Baada ya hapo sasa ni wao sasa wajiongeze.
tuingie kwenye project kubwa tutengeneze ya kubeba watu sasa.
Sio kwamba eti hizo 300,000 huwaga sizipati, naweza nikapata, lakini ni za kazi nyingine au ni za vitu vingine vya kwangu, labda nguo, labda vitu vingine vya nyumbani.
Okay.
Aha, lakini kuna ile sasa unasema hii ni 300,000 nataka nifanyie hichi kitu.
Imekuja kwa ajili ya hiyo project.
Hapo sasa lazima watu wanaamini kama naweza.
Eh bana, sasa mimi mwenyewe nimekukubali na naambia tu jamii mafanikio ni kutumia akili vizuri na kutumia akili za watu vizuri. Hiyo ndo silaha kubwa ya mafanikio ambayo Mungu anatupatia, na ukiwa na juhudi basi hapo umetoboa. Lakini pia Van Tolo, nisikuchoshe mwanetu, nishasimamisha sana hapa na swali moja tu ambalo nataka kuuliza la mwisho la kufunga kabisa. Ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana muziki hapa nyumbani. Ni msanii gani ambaye akitoka kwenye haya mazingira anaweza kwenda kubato na wasanii wengine ambao ni wakubwa ambao wako Dar es Salaam?
Yaani kwenda kufanya.
Yaani atoke kwenye haya mazingira, unajua kutoboa ni bahati. Lakini labda kuna msanii ambaye yuko kwenye haya mazingira yetu ambaye akitoboa anaweza kubato vizuri, yaani anaweza kapambana na yeye mazingira ya Dar es Salaam, akapambana kina Rayvanny kina nani, naye akasikilika.
Nawaamini kwanza Vibration.
Okay.
Balenciaga Vibration pamoja na Shoba Shoba. Yaani Balenciaga ni jina la mtu, Shoba Shoba sasa kundi lao ni Vibration.
Okay. Okay.
Ya, au kwanza nawaamini kwa wakitoka hapa wakisema tu wamejibase hapo nchini lazima waue.
Okay. Kwa wakipanda bongo pale wanaua sana.
Ya, au yani wanaua kwa sababu ukiangalia kazi zao ambazo ni mbili tatu washazifanya hapa kambini ni zile kazi ambazo kila mtu anasema kweli madogo mnaweza.
Okay. Wanaweza.
Ya.
Yes. Tarehe 14 kuna Valentine Day, Van Tolo, tegemea utoke na nani?
Unaona si bado umri wetu ni mdogo. Kwa hiyo unakuta hata wapenzi wetu ni wadogo pia.
Okay.
Wale ambao hawajawa wa kutembea usiku kwao, Kwa hiyo unajikuta naenda tu mwenyewe fresh.
Okay.
Yeah.
Fresh kama kawa. Bana, huyu ni Van Tolo, moja kati ya watu ambao nimeenjoy sana kufanya nao mahojiano. Mshikaji yuko clear. Kwanza kilichonifurahisha anasema kwamba tarehe 14 yeye hawezi kutoka kwa sababu bado umri wake haujaruhusu kutongoza mwanamke ambaye ana uhuru wa kutoka kwao usiku. Clear, maana umeua sana, nimependa sana. Lakini pia Van Tolo ameongea kwamba anaweza kutengeneza ndege na ikapaa, na sio kupaa tu, ndege ambayo inaweza ikachukua watu na kuwapeleka sehemu wakafika salama. Anachohitaji tu ni 300,000 kwanza za kuprove, akuonyesha kwamba kweli anaweza. Alafu kama mtaingia kwenye project kubwa basi utaamua wewe. Mimi ni update mzee kuletea update za kila leo, lakini pia hii ni Kasaco TV. Nyuma ya kamera amekaa mwamba kunifanya niendelee kupendeza, anaitwa Omikan Kikofia. Mwamba ambayo siku zote yupo nyuma ya kamera, siku zote mimi niko mbele ya kamera. Cha kufanya, ambia ndugu zako, waambie ndugu zao waje hapa Kasaco wa subscribe kwa ajili ya kupata vitamu na vinono kila siku itwao leo. Alafu tupo sana na tupo sana, tupo sana, tupo sana. Update Kasaco TV. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.